Mimi pamoja na pengine kufanya kazi na Harmonize, sijafunga mipaka kwa Konde, kwa Diamond, wala sijafunga mipaka kwa Alikiba, wala sijafunga mipaka kwa Chui. Maana ndio watu ambao ilikitoka huku linaenda pale, ujue. Yaani kama vile mipira yani ile. Lakini vile vile pia kuliko kumpata mmoja kati yao, bora ni wakose wote. Kwa sababu mimi lengo langu kama brother kuona wadogo zangu wako sawa, wako pamoja, wanashirikiana. Pengine ndio style ya game inavyokwenda au wanavyoiendesha. Kwa hiyo mimi sitopenda kuambia waache au waendelee, lakini kama brother ningependa sana kuona wakicheka pamoja, kwa sababu zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamis Kidogo. Kwa sisi wazee wa zamani yani. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamis Kidogo na Khadija Kopa huyu ambaye bado yupo. Nasma Hamis yeye alikufa. Hawa jamii yao ilikuwa inaamini hawa watu hawaongei. Lakini wao walikuwa washikaji. Wanagonga tano, wanakunywa juice pamoja, wanashare umbea wa kike kike. Lakini huku mtaani, we sana mla michelini, huyu mwingine we sijui nini. Yaani ndio ilikuwa ndio hivyo. So kama inaleta faida kwao. Yeah. Mimi sijui ni formula gani wanaoitumia. Kwa sababu ni kitu ambacho wao kinawanufaisha pengine. Lakini kama ni serious ugomvi, hata mimi pia nahisi ni hatari sana huko wanakoelekea. Kwa sababu gani ni hatari? Wale watu wanajuana sana. Ujue bora ugombane na mtu mpita njia na kitu kigumu. Kugombana tu na mtu mpita njia eti haiwezekani. Lazima ugombane na mtu ambaye ulikaa naye, mliishi pamoja. Sasa bora mkae tu na kuishi pamoja kuliko kujuana ile kiundani. Kama unavyosikia wagomvi wanaogombana eti wale wanajuana kiundani. I say, huo ugomvi kweli ni mbaya sana. Sasa ndio wale. Kwa sababu Harmonize na Diamond ni kabla hawa wote hawa wengine. Yaani wale ni kama mimi na EBL Dracula, ambaye harakati zote hizi ambazo tunaanza tunakopitia tuko pamoja. Kwa hiyo kama ikitokea wakati wa kutupiana maneno, I say kuna mmoja anaweza akavuka mipaka. Hatujui, maana tukiangalia ukubwa wa mziki, Tukiangalia ukubwa wa mziki haufanani na mazingira. Sasa je, wakija wakafika katika ule ugomvi mpaka wakatoa ile chimbuko la mazingira yao, mpaka siri za ndani, kwamba bwana una lolote unategemea kitu fulani tu wewe. Ndio maana nasema inawezekana ikawa ni mbaya, kwa sababu nina uhakika tu wanajuana sana. Gombaneni kwa faida, msiwape watu faida. Maana kuna kugombana na faida, kugombania faida au kuwapa watu faida. Kuna watu nyinyi mnapigana, watu wanaokota. Wanaokota mnachoangusha. Lakini kuna ile kupigana, mmoja akimaliza kumpiga mwenzie, yeye anakuwa amefanikiwa. Na sijawahi kuona hiyo. Naonaga tu hasara tu hasara tu hasara tu hasara tu hasara tu. Vijana mnakuelekea ni kubaya. Huko mnakuelekea ni kubaya kwa sababu nina uhakika mnajuana sana. Mnajuana sana. Na ndio maana nina wasiwasi hata pale ninapotakiwa kushirikiana na mmoja kati yenu, nisije nikafananishwa na mtu ambaye anataka kuingia katika ugomvi wa kwenu. Nataka ninawe mikono hapa, huo ugomvi ni wa kwenu. Ugomvi huo ni wa kwenu na najua jinsi ya kuumaliza, nyinyi mnajua. Jaribuni kuumaliza. Kama kinachoongeleka ni kweli, kuumia ni haki yako. Kwa hiyo umia, lakini ifikie hatua tu useme da poa. Lakini ninavyojua mimi pia, kwa mtu anayekuambia kitu, hata akiwa anaongea kwa hasira huku povu linamtoka, mimi napendaga kumsikiliza hadi mwisho, kwa sababu najua akimaliza kutoka tu mapovu, moyo wake utatulia. Kwa hiyo ningependa baada ya hii mikelele yote mkae chini mseto. Yeah.
Tumeona baadhi ya wasanii wanarudia baadhi ya ngoma zenu, hata baadhi ya mistari.
Kwenye upande wa 20% kisheria, utaratibu mmewekaje? Tumeona pia Dully Sykes alikuwa analalamika kuna mistari ilirudiwa na Harmonize, na imani pia kuna wadogo zako ambao wanafuatilia muziki wako kwa karibu kabisa, wanatamani pia hata kurudia nyimbo zako. Kisheria hii utaratibu umewekaje?
Kisheria ni lazima kwanza tuwe tumewasiliana, tumekubaliana, tumekutana, tumekubaliana. Kisheria. Hiyo ndio kisheria. Lazima tukutane, tukubaliane, tupeane mbinu au njia zinazoweza zikatusababisha tukafanya hiyo kazi au akafanya hiyo kazi. Yupo mtu anaweza akafanya haya mambo yalianzaga tu kama masiara, watu wakaanza kufanya cover, kufanya cover, mwisho wake mpaka sasa hivi nyimbo zinahamishwa mafaili. Toka faili unatoka kwa Matonya linaingia kwa mwanamuziki mpya. Watu kuanzia hapo wanakuwa wasikilizi tena ile nyimbo au hawaangalii tena ile nyimbo ya zamani, kwa sababu sasa hivi kwanza ujue hata igizo la Charlie Chaplin nikiliigiza mimi sasa hivi linaweza likawa bora zaidi, kwa sababu sasa hivi mimi nitakuwa naigiza na rangi. Charlie Chaplin alikuwa black and white. Ushaelewa? Kwa hiyo hayo mambo ya kuchukua faili hili kulihamishia huku, that's not a music. Tusingemkuta Marijani Rajabu leo. Tusingemkuta Mbaraka Mwinshehe leo. Kama mtaa wa saba ingeimbwaga tena na Fresh Jumbe baadaye. Iko hivi. Kwanza sijasema kwamba Harmonize hatukuwasiliana. Labda kama wewe ulinukuu hicho kipande, sijui ulikinukuu wapi. Isipokuwa mwanzoni kulikuwa kuna kitu kama hicho cha kutokuwa tumewasiliana, lakini yeye akawa anaonekana kama vile yuko yani kama vile yeye anapata mawasiliano sehemu fulani. Ndipo hapo nilipogundua kwamba kuna real anayejiita real lakini ni real fake. Yani ni true lie. Unajua maana true lie? True alafu lie. Yupo alikuwa real fake. Kwa hivyo yeye ndo akawa anawasiliana naye, nikajua tu moja kwa moja anakompeleka huyu ni kwamba ile mdogo wangu mimi, anajifanya trend sasa huyu. Mdogo wangu mimi unajua kutoka hapo mpaka hapo kote mafuta, fanya mpango wa mafuta. Sijui yani maana yake lazima tu atakuwa anaongelea vitu vile vidogo vidogo vya kijinga ambavyo ndio vingekwamisha pengine hata ufanyikaji wa hiyo kazi yenyewe. Lakini bahati nzuri tukaweza kulimaliza hilo kabla. Yeah, na alipigiwa simu pande zote mbili huyo mtu na hata akabadilisha jina, akafuta na hiyo akaunti, na sasa hivi tumeshafanya mawasiliano, watu wasubiri kazi tu. Yeah.
Bana 20.
Naam.
Kwa sasa hivi tunaamini wasanii wanakuwa kwa sababu ya digital platform.
Yeah.
Na ni kitambo umesema kwamba ukua kwenye mazingira hayo kulingana na muziki ambao ulikuwa unafanya zamani. Sasa kuna kitu ambacho umekiongea na nakumbuka hiyo pia ilikuwa kwa Chidi Benz. Anasema kuna watu ambao wanatumia jina lake kukuza akaunti zao. Lakini njia ambayo ameitumia yeye ni kwamba alikutana na hao watu na wakaongea vizuri na akachukua zile akaunti kusimama kama yeye, kwa sababu kuna mashabiki ambao wanaamini hizo akaunti ni wewe ndio unatumia.
Ndio.
Yaani wewe unatusanua leo, lakini kuna mashabiki ambao wanaamini hizo akaunti wewe ndio za kwako. Inawezekana hizo akaunti ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka ujitengeneze tena kundi lingine utaonekana pia wewe pia ni mshabiki.
Ndio.
Unaona ni vipi kukutana na hao ambao wanatumia hizo akaunti, ukakaa nao chini, mkabageni, inakuwaje? Ikiwezekana hizo akaunti umiliki wewe ili wale mashabiki zako waamini kwamba ni wewe, kwa sababu ukianza tena mwanzo zile akaunti kumbuka zishakuwa kubwa.
Mimi sianzi mwanzo kwa sababu mimi tayari ninayo akaunti yangu na inanitosha na inaendelea vizuri. Ninachosema hapa ni kwamba wewe usitumie jina langu wala usitumie chochote kinachonihusu mimi. Kwa hiyo wewe ukisema unaendelea, endelea. Iko hivyo tu. Mimi ninachotaka zifutwe. Na zimeshafutwa. Hakuna hata hii moja ambayo inayoongelea tena habari hizo. Sasa hivi 20 ni moja tu ambayo ni 20 power 789. Basi imeisha.
Na mziki wa zamani na wa sasa umebadilika.
Hakuna mziki wa zamani na wa sasa. Uliza maswali ya msingi. Unasemaje mziki wa zamani na wa sasa? Kuna mtu mwingine anaweza kusema watu sasa hivi wanaenda wanaamua kubadilika, wanaamua kwenda kuimba amapiano. Hapana, watu wanachukua amapiano wanaileta kwenye bongo flavor. Sio kwamba wanachukua bongo flavor wanaipeleka kwenye amapiano.
Okay.
Yeah.
Tumezoea kukuona ukiwa na rasta 20%. Sasa hivi umenyoa.
Ndio aina ya idea ambayo mkuja nayo sasa hivi muziki wako.
Hivi jamani, nyote mliokuwepo hapa hamna maswali? Maana nywele zinanyolewa.
Tuzungumzie kazi mpya, kazi mpya.
Yeah.
Tuzungumzie hiyo kazi mpya.
Kazi mpya, kazi mpya.
Na swali hapo, kuna swali.
Sawa, sorry, nitakuja hapa.
Okay, swali langu ni hili hapa. Ni mmoja kati ya wasanii ambao ulishawahi kukaa kwenye A-list kwa muda mrefu, umefanya vizuri na tuzo ulishawahi kuzichukua nyingi kwa mkupuo.
Yeah, ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hili sekeseke ambalo linaendelea sasa hivi la wadogo zako, kuna mmoja ambaye uko mbioni kufanya naye kazi na baadhi ya brothers kama Professor Jay na wengine wengi washaongelea kwamba huu ugomvi ambao unaendelea sasa hivi mwisho wake mbaya.
Ndio. Ndio.
Wewe kama kaka una ushauri gani kwa upande wako?
Kama nilivyosema pale mwanzo, lakini pia nitamalizia kwa kukazia kwenye swali lako. Mimi pamoja na pengine kufanya kazi na Harmonize, sijafunga mipaka kwa Konde, kwa Diamond, wala sijafunga mipaka kwa Alikiba, wala sijafunga mipaka kwa Chui. Maana ndio watu ambao ilikitoka huku linaenda pale ujue. Yaani kama vile mipira yani ile. Lakini vile vile pia kuliko kumpata mmoja kati yao, bora ni wakose wote. Kwa sababu mimi lengo langu kama brother kuona wadogo zangu wako sawa, wako pamoja, wanashirikiana. Pengine ndio style ya game inavyokwenda au wanavyoiendesha. Kwa hiyo mimi sitopenda kuambia waache au waendelee, lakini kama brother ningependa sana kuona wakicheka pamoja, kwa sababu zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamis Kidogo. Kwa sisi wazee wa zamani yani. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamis Kidogo na Khadija Kopa huyu ambaye bado yupo. Nasma Hamis yeye alikufa. Hawa jamii yao ilikuwa inaamini hawa watu hawaongei. Lakini wao walikuwa washikaji. Wanagonga tano, wanakunywa juice pamoja, wanashare umbea wa kike kike. Lakini huku mtaani, we sana mla michelini, huyu mwingine we sijui nini. Yaani ndio ilikuwa ndio hivyo. So kama inaleta faida kwao. Yeah. Mimi sijui ni formula gani wanaoitumia. Kwa sababu ni kitu ambacho wao kinawanufaisha pengine. Lakini kama ni serious ugomvi, hata mimi pia nahisi ni hatari sana huko wanakoelekea. Kwa sababu gani ni hatari? Wale watu wanajuana sana. Ujue bora ugombane na mtu mpita njia na kitu kigumu. Kugombana tu na mtu mpita njia eti haiwezekani. Lazima ugombane na mtu ambaye ulikaa naye, mliishi pamoja. Sasa bora mkae tu na kuishi pamoja kuliko kujuana ile kiundani. Kama unavyosikia wagomvi wanaogombana eti wale wanajuana kiundani. I say, huo ugomvi kweli ni mbaya sana. Sasa ndio wale. Kwa sababu Harmonize na Diamond ni kabla hawa wote hawa wengine. Yaani wale ni kama mimi na EBL Dracula, ambaye harakati zote hizi ambazo tunaanza tunakopitia tuko pamoja. Kwa hiyo kama ikitokea wakati wa kutupiana maneno, I say kuna mmoja anaweza akavuka mipaka. Hatujui, maana tukiangalia ukubwa wa mziki, Tukiangalia ukubwa wa mziki haufanani na mazingira. Sasa je, wakija wakafika katika ule ugomvi mpaka wakatoa ile chimbuko la mazingira yao, mpaka siri za ndani, kwamba bwana una lolote unategemea kitu fulani tu wewe. Ndio maana nasema inawezekana ikawa ni mbaya, kwa sababu nina uhakika tu wanajuana sana. So you guys calm down.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.